Jijini Nairobi, wakazi walikaribisha mwaka mpya katika maabadi na kumbi za burudani. Kilichopewa kipaumbele zaidi ni suala la gharama ghali ya maisha. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alizuru maeneo mbalimbali usiku wa kuamkia leo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ulipowadia wakati wa kuhesabu dakika na hata sekunde za kuufikia mwaka mpya, hii ndiyo ilikuwa hali katika hoteli ya Serena katikati mwa jiji la Nairobi. Anga ya jiji la Nairobi ilisheheni vimulimuli vya fataki, huku waliobahatika kuvuka mwaka wakishangilia si haba.
We are hoping that we can have a better year this year now that COVID is behind us. We expect more people to visit our country.
Maeneo ya ibada hayakusazwa, waumini walifurika makanisani kutoa shukurani kwa kuvuka mwaka. Katika Redeemed Gospel Huruma, waumini walikuwa na bashasha kushuhudia ujio wa mwaka mpya.
Each one of us, all the leaders, will be judged according to what they did, because the people they are leading, they are leading the creatures made by God.
Hali sawia na hiyo katika kanisa la Zoo Worship Center Kinoo, kaunti ya Kiambu.
I want to encourage you that this is an year that the Lord has given unto us, and you're going to be a city that is set on a hill.
We are here to celebrate God because the year has come to an end. This year has been a great year to us because we were anticipating the elections, which is behind us.
Eneo la Donholm, tafrija ni sawa na hizo, ujumbe ukiwa kwa serikali kupunguza gharama ya maisha.
Serikali inayotawala, tafadhali, wananchi wanaumia, wanahitaji usaidizi, maana bei ya bidhaa imeenda juu.
Hayo yakijiri, zaidi ya familia 50 za kurandaranda mitaani eneo la Umoja, kaunti ya Nairobi, zina sababu ya kutabasamu baada ya wahisani kufika na kusherehekea pamoja sikukuu ya mwaka mpya. Wahisani hao wamesema ni vyema jamii ya eneo hilo kukumbatia familia hizo na kutoa misaada za kila aina.
I'm so happy, I'm so excited. My desire have been fulfilled. We usually have this party every year.
Geoffrey Nyongesa, NTV.